Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, kama ndo kwanza unarudi sasa katika au unafungulia sasa katika luninga yako, tuko na Shekhe Abu Hamza na kipindi chetu cha Safhati min Hayati, akieleza katika uhai wake na harakati zake. Usiondoke basi, ili kuweza kujifunza, nawe huenda ukapata ibra na mazingatio makubwa kabisa. Naam Shekhe, tukirudi katika kipindi chetu tuliacha swali kwamba utueleze katika kupata kwako nuru ya elimu. Naam.
Sasa mtu wa kwanza ambaye ndiweza kufaidika na yeye katika jambo la kwanza ni kusoma Qur'ani, ambaye nilifaidika na mzazi mwenyewe, akawa anaanza kunifundisha kusoma Qur'ani, baba mwenyewe.
Naam. Baba huyo. Naam.
Halafu nikachukuliwa na mjombangu Said Ali, Mwenyezi Mungu pia Abrahamu amekwenda mbele ya haki, nikawa ninaishi na yeye.
Ndiyo. Amin, amin.
Sasa nikapelekwa kwa mwalimu mwingine ambaye ilikuwa akiitwa Mwalimu Bakari.
Ndiyo.
Huyu Mwalimu Bakari ana historia ya kuwa alikuja pale kusomesha Qur'ani, lakini alikuwa ametoka katika mji wa Siu. Asili yake alikuwa ametoka Siu. Nikajifundisha Qur'ani kwake, na katika kufundishwa Qur'ani ilikuwa ukisha kujua kusoma vizuri tilawa, yani unafundishwa tilawa, unapewa sasa majukumu ya kuwafundisha wenzako wengine.
Ndiyo.
Sasa wewe unasoma kwa mwalimu, alafu unapewa kigurupu kidogo cha watu ambao ni wamekuja fresh, ni watu wapya kabisa, wameingia katika taasisi, yani zile halaka ya Ribat katika Riadha Lamu ilikuwa ni inafundishwa na huyu mwalimu kama ndiye mwalimu mkuu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Lakini sasa sisi wanafunzi tulikuwa tukisha kujua kusoma, kila mwanafunzi alikuwa akipewa idadi maalum ya wanafunzi na yeye anawasimamia.
Ndiyo.
Hakika huyu mwalimu alikuwa ni mtu mwenye hima sana. Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema, amtanganye na wema, amlipe thawabu zake katika kutufundisha Qur'ani.
Amin, amin. Amin. Amin.
Alikuwa ana hima sana ya kumfundisha mwanafunzi, sio kumfundisha tu bali na kufuatilizia. Ikiwa hukufika, anaweza kuja mpaka nyumbani akaja kufuatilizia, mbona huyu hakuja leo, ana nini, ana shida gani, ni mgonjwa?
Ndiyo.
Ikiwa ni mgonjwa akusubirishe, kisha kuulize kama umepelekwa hospitali au umepata matibabu. Yani alikuwa ni mwalimu wa kipekee, yani kwa wakati wa zama zile, yani ule ufuatilizaji wake ulikuwa ni wa kitofauti kabisa.
Ndiyo.
Alhamdulillah, baada ya kumaliza kusoma Qur'ani pale Mwalimu Bakari
Anaitwa nani ulisema? Bakari. Na hii ni madrasa halwa hii ilikuwa inaitwa ilikuwa na jina.
iko ndani, ilikuwa ndani ya msikiti wa Riadha Lamu. Ule msikiti umegawanyika sehemu mbili, kuna msikiti, kuna na sehemu yaitwa Ribat.
Naam. Naam.
Ribat ni pale kwa sababu watu walikuwa wakija kutoka nchi tofauti tofauti, walikuwa wakisoma kwa halaka zile.
Ndiyo.
Ni kama zile arwika zilizo zikijulikana katika Azhar au nchi nyingine.
Kwa hiyo kumbukumbu zako unazikuta hizo halaka katika msikiti huo za Qur'ani.
Nakumbuka sana kwamba ilikuwa sasa kuna halaka Qur'ani, ukimaliza Qur'ani pale pale kuna halaka nyingine ambazo sasa ni za kusoma ilmu shar'i. Utaanza kusoma tafsiri, usome sira, usome akhlaqi, usome fiqhi, usome tauhidi, usome na hadithi. Sasa unatoka ile unaingia katika tamhidi ambao walikuwa ile tamhidi ni kama maandalizi ya kuendelea sasa katika marhala ibtidaia, nayo inachukua muda wa miaka 6.
Ndiyo. Naam, naam, turudi nyuma kidogo hapa kabla ya kufika katika halwa hizi na Shekhe Bakari, maana Maalim Bakari, ulisema Qur'an umeanza kusoma katika mikono ya baba.
Naam. Mwalimu Bakari, naam. Naam.
Naam, na labda nitake tu kujua baba alikuwa ni mwalimu wa Qur'ani.
La, yeye mwenyewe alikuwa ni alivyo namna akilea watoto wake kwamba Alikuwa hapendi ampeleke mtoto wake kwenye chuo kabla yeye mwenyewe hajaanza kumfundisha.
Akiwa Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo pale nyumbani tu alikuwa akitumia wakati wake wa asubuhi mapema, sisi sote tulikuwa tukisoma kwake Qur'ani pamoja na maukhti zetu wote tukisoma kwake Qur'ani.
Mm, mm, mm. Ndiyo. Mm. Mm. Naam.
Alikuwa hafundishi kama ni mwalimu, lakini alikuwa akimfundisha mtoto wake tu.
Mm. Na mama naye pia alikuwa na kusaidia katika.
Naam, mama pia alikuwa akihimiza kwamba
Mhm. Mhm.
alikuwa na ufuatiliziaji kwamba sisi lazima tukae na mzazi wetu asubuhi
Ndiyo. Mhm.
tusome kitu kidogo kwake, kisha alafu tunaachiliwa huru, tunakwenda tu kama watoto wengine, tunaenda kucheza na nini.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Lakini ilikuwa asubuhi kwanza, kitu cha kwanza lazima ujifundishe japokuwa kidogo kitu, na ilikuwa anakufundisha kwa njia ambayo wewe hata huhisi kwamba unalazimishwa jambo, maanake alikuwa anakufundisha kwa njia hakuna, kulikuwa hamna.
Naam. Mm. Mm. Bakora pia hazikuwepo. Ndiyo, ndiyo.
Lakini kule kwa Mwalimu Bakari kulikuwepo mabati yale ya lakini sikumbuki mimi hata siku moja kwamba alinipiga, sikumbuki kabisa.
Kule kule zilikuwepo kidogo. Ndiyo. Lakini unakumbuka wenzio walipata hata kidogo.
Ndio maanake mimi nilikuwa nikipenda kwanza kuhudhuria ile halaka yake, nikihudhuria kwa mapema.
Ndiyo. Ndiyo. Hukuwa mtoro yani.
Siku
Kwa maana ya kwamba bakora zaidi zilikuwa zinaenda kwa watoro.
zilikuwa zinaenda kwa watoro, zilikienda kwa watu ambao hawawezi kusoma zile darasa zao.
Mhm.
Mimi hayo yote mawili nilikuwa alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alikuwa sipendi kutoroka kwenye masomo, na pia nilikuwa nikifanya bidii nikisomeshwa, nafanya bidii nijue, nihakikishe nimejua vizuri ndio niende zangu nyumbani.
Mm, mm. Mhm. Mhm. Mm. Na yale yaliyokuwa yanakushinda kidogo magumu magumu, hukuwa unaogopa bakora?
Ilikuwa nikiuliza ni kama kitu kimenishinda mimi, nikaenda nikiuliza wenzangu.
Je, vile ukiona wenzio wanachapwa, wewe hali yako ilikuwaje?
Ilikuwa unasikia ndani ya moyo uchungu vile, kwa sababu unamuona
Hukuwa na wasiwasi kwamba na mimi zinaweza zikanikuta hizi?
lakini yeye alikuwa hampigi mtu ila mtu akikosea, na anapokosea pia alikuwa si mtu alikuwa akichapa sana hivyo, atamchapa kiasi cha kuonesha kwamba wewe umekosea, basi usirudie kosa kama lile.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mm.
Maana
Wakati huo ulikuwa na umri gani?
na hapo niko na umri wa karibu miaka 9 kwenda katika 10 hivi,
Mm, mm, ndiyo, ndiyo.
ndio sasa tuko hapo kwenye hiyo halaka za kwa Mwalimu Bakari, kwenye halaka ya Qur'an.
Kwa Maalim Bakari hapo. Mm. Ndiyo. Na vipi labda wakati huo wa umri wa miaka 9, 10 na upo na Maalim Bakari, na michezo yako ilikuwaje nje na watoto wenzio?
Yeye alikuwa, sisi tulikuwa akitupa nafasi pale nje ile ule msikiti kulikuwa kuna uwanja mkubwa.
Mhm. Mhm.
Alikuwa akituruhusu tukimaliza kusoma, alikuwa akituruhusu tukitoka nje tukicheza kama watoto wengine wa kawaida, tukicheza mipira, tukicheza gololi zile michezo tofauti tofauti
Mhm. Ndiyo. Naam. Mhm. Mm. Gololi hazikuwa zinakatazwa?
zilikuwa hazikatazwi, tunacheza, lakini ilikuwa sio kuwa unachukua za mwenzako anacheza kisha kila mmoja anachukua zake anarudi.
Maana inavyochezwa sasa hivi kama kamari.
Sio hivyo.
Una
Kule ilikuwa ni kama ni mchezo tu kuoneshana uhodari wa kufanya lile jambo basi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kisha
Mhm.
tunaenda katika shughuli zetu za kawaida, kurudi majumbani kwetu na kusaidia majumbani kule shughuli za
Mm. Na nyumbani. Labda unaporudi nyumbani unakuwa unapata wakati wa kutoka tena mtaani kwenda kucheza na rafiki zako wa kule madrasa.
pale pale karibu na nyumba kulikuwa kuna uwanja pia nyuma yake.
Mhm.
Uzuri wake tulikuwa tuna viwanja vingi wakati ule, sio kama sasa hivi watu wamejenga katika sehemu zote.
Mhm.
Kulikuwa kuna viwanja wakati ule vingi tu, ukitoka kuna viwanja karibu na pale nyumbani kwa mjombangu ile ambaye nilikuwa nikiishi na yeye.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Kwa hivyo ilikuwa hakuna tatizo la kupata pahali pa kucheza, wala tulikuwa hawatukatazi. Bora tu ikifika wakati wa swala lazima tulikuwa tunalazimishwa twende tukaswali kwenye ule msikiti ambao tunasoma.
Mm, mm.
Hii ilikuwa ni sharti, sala zote tano kutokea alfajiri lazima uswali pale, adhuhuri na asri na maghribi na isha, ili uonekane umekuwa muadhibi katika swala.
Ndiyo. Mhm. Mm. Naam, naam. Naam, hiyo ilikuwa ni katika historia yako kuanza kupata nuru ya elimu. Na hebu tuambie hapa harakati zilivyokuwa mpaka baadaye ukaja ukaanza. Hii ilikuwa masomo ya ibtidai tayari eh?
Hapa ndio mwanzo, baada ya kumaliza Qur'ani ndio nikajiunga na ni pale pale ndani ya ule ule msikiti ndio kuna hizo nidhamu za marhala ibtidaia na mutawasita na thanawia, ni pale pale ndani ya ule ule msikiti.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Tukawa tumejiunga na marhala ibtidaia kwa uzuri kwamba ulikuwa ukifanya vizuri klasi unarukishwa,
Ndiyo.
Naam.
Ukianza klasi ya kwanza ukipata namba 1 unarukishwa.
Kwa hiyo wewe ulianza ibtidaia ukiwa na umri wa miaka
Mila 10 takriban nikianza, alafu nikarushwa klasi kadhaa, yani nikafika sadis kwa muda mfupi, manake kwa muda wa miaka 3 nilikuwa nimeshamaliza marhala ibtidaia, nikaanza marhala
Ndiyo. Naam. Mhm. Ambayo marhala al-ibtidaia yanasomwa kwa miaka 6.
ni miaka 6. Sasa kila mwaka nilikuwa nikirukishwa mwaka mmoja.
Ndiyo. Naam.
Nilisoma mwaka wa kwanza, pili nikarukishwa, nikaenda watatu, watatu nikarukishwa, ya nne nikaenda ya tano, nikaenda ya sita.
Ndiyo. Mhm.
Alafu nikawa nimemaliza, nikaanza marhala ya mutawasita.
Mashallah. Kwa hiyo hapa katika marhala al-ibtidaia labda mambo gani ambayo ulijifunza zaidi ya Qur'ani?
Hapa zaidi ya kusoma Qur'ani na tajwidi, tulikuwa tukifundishwa akhlaqi. Walikuwa wakifanya tarkizi zaidi katika fiqh Shafi'i, yani kuhifadhi.
Ndiyo.
Hata tumehifadhishwa Zubad, alhamdulillahi dhil jalali wa shari alhalali wal harami thumma salatullahi ma'a salami ala nabii Mustafa Tihami Muhammad alhadi min ad-dalali wa afdalu rusuli wa khairu ali.
Mm. Mm. Naam.
Hizi Zubad katika fiqh Shafi'i tulikuwa tunahifadhishwa kama, maanake ilikuwa huwezi kwenda katika darasa lingine mpaka uwe umehifadhi zile abiati hizi za mpaka leo, kwa sababu ni vitu ni vile ambao hizi tulikuwa kutoka wakati ule.
Ya salam. Naam. Na bado unazikumbuka au unawahifadhisha wanafunzi? Ndiyo. Mm.
Fa'mal walau bi'ushrika zakati takhruj bi nuri al-ilmi min adh-dhulumati fa hadhihi abiatun nadhamtuha abiatuha alfun bima qazidtuha yashulu hifdhuha ala al-atfali nafi'atun limubtadi'i ar-rijali.
Ya salam. Ya Allah.
Yani ni mambo ambayo tulikuwa wakati wa udogoni, hizi tumehifadhi tukiwa wadogo wakati ule katika fiqh ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala.
Mashallah. Naam. Ndiyo, ndiyo. Lakini kwa bakora nyingi.
La, hakukuwa kwa sababu ulikuwa unapewa abiati kadhaa unazihifadhi, asubuhi yake unasikilizwa.
Naam.
Mungu Abrahamu Bahsani alikuwa ni mwalimu wetu ambaye anakuja salatul fajr.
Mhm.
Huyu ni mwalimu ambaye alikuwa ana tofauti na watu wengine, alikuwa akiswali salatul fajr, baadaye ndio anafundisha hii Zubad.
Mm, mm. Mm. Ndiyo.
Alikuwa ni darsa la kufululiza kila siku, na yeye alikuwa ni muadhi, yeye ndiye anayeswalisha.
Kwani mlikuwa mnalala hapo?
Tunalala majumbani, lakini tunakuja salatul fajri unasikilizwa zile abiati mbili au tatu ambao ulikuwa unawezekana umezihifadhi, alafu yeye ndiye analeta sharh sasa, anaeleza kwa lugha ya Kiswahili kwamba hizi maana yake ni kadha na kadha.
Lakini mkija asubuhi? Ndiyo. Mhm.
Lakini ilikuwa ni mtu hakika, kusema ukweli, alikuwa na akhlaki mzuri sana.
Wakati huo Qur'ani ulikuwa umeshaimaliza.
Qur'ani shamaliza na la, ilikuwa ni kusoma tilawa tu, ni kusoma tilawa, lakini unasoma unamaliza mwanzo mpaka mwisho, kisha unarudia tena karibu mara tano, lazima uisome mwanzo mpaka mwisho, ili miaka miwili mizima wewe lazima uwe umesoma ile tilawa vizuri, unasomeshwa vizuri.
Kuhifadhi pia ulikuwa bado, ilikuwa ni tilawa. Naam. Pengine miaka miwili mitatu unaweza. Ndiyo. Mhm.
Kisha ahkami za tajwidi unakuja kusoma huku unapoingia katika fusuli zile za madrasa, ndio unasoma ahkami za tajwidi.
Ndiyo. Ndiyo. Naam, basi tufikie hapa kwa leo, kisha insha Allah kipindi kijacho tukijaaliwa tutakuja kuanza katika marhala ya thanawi. Vipi tumeshapata kuona vipi uliingia thanawi kwa kurukishwa rukishwa na harakati unataka kuja kuziona za hapo thanawi. Mpenzi mtazamaji, basi usiache kufuatilia kipindi chetu hiki cha Safhati ala Shehe Abu Hamza. Naam, basi nikuache na leo ukiwa na Africa TV mpaka jua litue, uli ufaidike na vipindi vinavyofuata mbalimbali. Tutaonana wakati mwingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.